Kwa jina naitwa Jacob Elias, nimetokea zoni ya Antiokia Home Church. Mimi nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Nililima mwezi wa sita mwishoni kabisa, mwezi wa sita ilikuwa robo heka tu, lakini Mungu akanijalia nikapata gunia 5. Kwa hiyo nikasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Nimekuja hapa nikiwa navaa miwani, ila kwa sasa hivi jamani naona. Kwanza yani mpaka nikishangaa watu, siku moja nikapanda na mbaba hivi kwenye bajaji, akasema hivi Jumapili niliwahi kukuona. Nikasema baba ndo mimi wa miwani. Akasema ah, kumbe ni wewe. Kweli yani Mungu hapa anashangaza. Kitu cha pili, nipende kumshukuru Mungu kwamba nilikuwa yani juni kwanza baba siku moja alitania akasema una sura ya kiume, sio yeye tu. Nilienda kupanga nyumba, kila mwenye nyumba akija anasema yule kijana yuko wapi? Sio hilo tu, mimi ni mchezaji mpira wa miguu mzuri sana. Nilipokuwa naenda kucheza basi tu Mungu alinipa kifua. Walikuwa wanakataa hadi wanasimamia wanasema huyu mvulana kulingana na ile unapiga tita akakwenda juu chini unarudi. Wanasema ah, hawezi kuwa msichana akacheza hivyo. Ila napenda kumshukuru Mungu sasa hivi ananiita mdada. Yaani hapa hadi baba anashangaa hapa. Nilikuwa wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Domina Jonas, nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kwa kweli kupitia maombi ya Ijumaa mimi nilifunguliwa na nilipona. Nilikuwa nina tatizo moja hivi, nikienda kwenye biashara zangu kufungua biashara, yaani kishafika ile na fanya usafi ile, na kichwa kinauma, mwili unachemka, yaani homa ya ghafla napata. Nimesumbuka ndani ya wiki nzima, lakini ni Ijumaa nilipokuja mahali hapa tukaomba, tukafanya maombi ya ukombozi wa ardhi, na nilifika hata nyumbani kwangu nikaomba, hata kwenye biashara yangu nimeomba. Kwa kweli lile tatizo limepotea, wala sijalipata tena, naamini nimeshapona.
Yesu asifiwe. Nimetokea Kagongwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Nilikuwa nimesafiri toka mwezi wa kwanza nikaenda Dar es Salaam. Nimerudi tarehe 11 mwezi wa 9. Nilipofika pale Kagongwa nikakuta vurugu, nikasema nitulie. Kila unakopita wanakuambia njoo usali huku. Kila unakopita wanakuambia njoo kanisa hili hapa. Ikabidi nitulie kwanza. Nilikuwa natumika katika madhabahu hiyo ya ukombozi na urejesho, nilikuwa kama shemasi ni hapo Kagongwa, na nilikuwa nafundisha zoni ya Iponya.
Wapi?
Basi niliposafiri huo mwezi wa kwanza, nimerudi mwezi wa 9, korona imetukuta kule, tumemwomba Mungu, tumepona, nimerudi salama. Namshukuru Mungu aliniwezesha kule, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Sasa baada ya kufika pale nikaona hii biashara yangu ili endelee kubarikiwa, nilichovuna kule nikasema nirejeshe mahali hapa. Namtolea Mungu wangu fungu la kumi jinsi alivyokuwa ameniwezesha kule. Nilipokuta vurugu wakawa wananiambia njoo usali huku, nikasema mimi nitamsikiliza Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndio msaidizi. Nilipofika kule nilijiunga na kanisa moja ambalo ni Maisha ya Ushindi. Nimesali pale nikapata kibali, tukawa tunafundishana na wakina mama wa mahali pale. Nimeondoka pale watu wanashukuru na mimi namshukuru Mungu, nimerudi salama. Baba, nilikuwa nikinyoosha mkono wangu kukuombea kwa sababu kule nani redio haifiki. Nilikuwa nikikumbuka nikasema nimuombee baba yangu. Nikianza maombi baba, nilikuwa napata nguvu, nilikuwa napata ujasiri.
Alikuwa anapenda sana kuongea mambo yatakayokupata akifa. Alikuwa anasema hivi, mimi wanangu nikifa, nikitoka hapa duniani atawasumbua nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali hapa ndipo mahali hii madhabahu inaweza. Jamani, mtu wa Mungu tumuombee kila siku. Kuna siku moja hapa tulihudhuria Jumatano ya ifuatiwe na kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Paulo alisema kuna watu wameng'atwa na nyoka. Mimi mwenyewe nilijitokeza na kweli kabisa nilikuwa nimeng'atwa nyoka kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nilipata uponyaji. Sijawahi tena kuota nyoka katika maisha yangu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na nyoka. Nilikuwa nikijikuta upo umelala, utajikuta upo umesimama uko kwenye ndoto, umesimama kwenye mti mkubwa sana. Unakuwa kama umepumzika, uko kwenye ndoto, unakuwa kama unapumzika, umetoka na safari. Utashtukia nyoka huyo hapo anakutemea vitu, sijui ni maji, sijui ni vitu kama vyeupe vyeupe, basi unakaa uko kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka hiyo siku, wapendwa, siku nawekewa mikono na mtu wa Mungu Paulo, siku ya kufuatiwa kongamano, sijawahi tena kuota nyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja natoka kwenye mizunguko ya hali ya maisha, nafika mlangoni nikamkuta chura kubwa sana. Nikawa najiongelesha, na wewe chura, kiangazi kama hiki umetoka wapi? Naongea peke yangu. Basi nikampiga teke, akaongeza mwendo. Sasa katika hisia sasa nafungua mlango, huyu hapa mwanangu wa mwisho kumzaa. Akasema mama, na huyo chura. Akasema anajua mwenyewe. Nikafungua mlango. Sasa katika kufungua mlango, wapendwa, zikawa zinakuja kama hisia, sijui kuna kitu. Nikafungua mlango, kuingia nikamkuta nyoka ameingia, amerudisha mlango, kichwa chake mlangoni. Nikamwagia moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimponda akafa. Mpaka leo tena sijawahi kuona nyoka kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, mtu wa Mungu anaokoa. Mimi sasa hivi, siku moja nimepigiwa simu. Mtu mmoja alikuwa anaishi hapa Kahama, hajapiga simu ya kupiga, akaandika message, akauliza, Mama Zawadi, bado unasali Divine? Nikamwambia, bahati nzuri hiyo siku na mimi nilikuta na ka message, ila bahati mbaya nilikuwa naweka saa hiyo kwenye simu yangu, mara nyingi message situmii, maana simu yangu imeshaharibika, kale ka kibofyo ka kubofya hii message ziachane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku akawa ameandika huyo mama, Mama Zawadi, bado unasali Divine? Nikasema sasa sijui nimjibuje hapa, sina message sina dakika za kusema kwa sauti. Sasa nikaanza kubonyeza,